Habari za muda huu mwana SNS popote pale ulipo, karibu tena ni kujuze kile kinachoendelea baada ya Iran siku ya Jumamosi kurusha makombora yake kuelekea kule Israel. Taarifa iliyopo kwa sasa ni kwamba maafisa wa Israel wanasema kuwa baraza la vita la waziri mkuu wa nchi hiyo Benjamin Netanyahu linapendelea kulipiza kisasi dhidi ya Iran kwa shambulio lake kubwa la ndege zisizo na rubani na makombora, lakini kuna mgawanyiko mkubwa kuhusu muda na kiwango cha majibu hayo kulingana na ripoti za vyombo vya habari vya Israel. Tovuti ya Al Jazeera imeandika kuwa baraza lenye wanachama watano, ambapo Netanyahu, waziri wa ulinzi Yoav Gallant na waziri wa baraza Benny Gantz wana mamlaka ya kufanya maamuzi. Walikutana siku ya Jumapili na walitarajiwa kukutana tena kwa majadiliano zaidi. Gazeti la The Times of Israel likinukuu vyombo vingi vya habari vya Kiebrania limesema kuwa Gantz na mshirika wake wa kisiasa Gadi Eisenkot, ambaye ni mfuatiliaji katika baraza la vita, walipendekeza kulipiza kisasi hata wakati wa mashambulio ya Iran. Kituo cha Israel Channel 12 kiliripoti kwamba Gallant, mkuu wa jeshi Herzi Halevi na wengine walipinga wazo hilo kwa sehemu, kwa sababu jeshi la anga la Israel tayari lilikuwa limepelekwa kuzuia ndege zisizo na rubani na makombora yanayokuja. Kwa upande mwingine, ikulu ya Marekani ya White House imeionya Israel kuwa Marekani haitoshiriki katika shambulio lolote la kulipiza kisasi dhidi ya Iran, maafisa wakuu kwenye uongozi wamesema. Zaidi ya ndege zisizo na rubani na makombora 300 yalipigwa kuelekea Israel usiku, ambapo Iran ilisema ilikuwa ni kujibu shambulio la tarehe 1 April katika ubalozi wake nchini Syria. Karibu silaha zote zilidunguliwa na majeshi ya Israel, Marekani na washirika wengine kabla ya kufika kule ambako yalikuwa yamelengwa kwenda. Maafisa hao walisema kuwa Joe Biden aliihimiza Israel kufikiria majibu yake kwa uangalifu. Akizungumza na waandishi wa habari siku ya Jumapili, afisa mkuu kwenye serikali ya Marekani alisema kuwa Biden alimwambia waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu kufikiria kwa uangalifu na kimkakati jinsi vikosi vyake vilivyojibu hatua isiyo ya kawaida, shambulio la kwanza la moja kwa moja la Iran kwenye nchi hiyo. Afisa huyo aliongeza kwamba uongozi wa Joe Biden unaamini kuwa Israel imefaulu zaidi katika majibizano yao ambayo yalianza wakati makamanda wakuu wa kijeshi wa Iran walipouawa kwenye jengo la ubalozi wa Iran nchini Syria. Takriban asilimia 99 ya makombora, ndege zisizo na rubani na makombora ya kusafiri yaliyorushwa wakati wa operesheni ya kulipiza kisasi ya Iran yalidunguliwa au kudhibitiwa, kitu ambacho maafisa wa Marekani wanataja kama ishara ya ubora wa kijeshi wa Israel juu ya Iran. Ndege na meli za kijeshi za Marekani zilitungua mabomu kadhaa ya Iran wakati wa shambulio hilo. Takriban ndege zisizo na rubani 70 na makombora kadhaa ya ballistic yalidunguliwa na ndege na meli za Marekani au na vikosi vya ulinzi wa anga juu ya Iraq. Na viongozi wa G7 wamelaani kwa nguvu zaidi shambulio la moja kwa moja la Iran dhidi ya Israel katika tamko la pamoja lililotolewa siku ya Jumapili baada ya mkutano wao uliofanyika kwa njia ya mtandao. Tunaeleza mshikamano na uungwaji mkono wetu kamili kwa Israel na watu wake na tunasisitiza upendo wetu kwa usalama wake, linasema tamko hilo. Kwa vitendo vyake, Iran imechukua hatua zaidi kuelekea kutokuwepo kwa utulivu wa kikanda na inahatarisha kuchochea mzozo wa kikanda usioweza kudhibitiwa. Hili linapaswa kuepukwa, iliongeza taarifa hiyo. Viongozi wa G7 walikubaliana kuendelea kufanya kazi kuelekea kutuliza hali na kuepuka kuongezeka kwa mzozo huo. Katika hali hii, tunaitaka Iran na wapambe wake waache mashambulizi yao, na tupo tayari kuchukua hatua zaidi sasa na kushughulikia mipango zaidi ya kuchochea migogoro, tamko hilo lilisema. Mkutano huo uliendeshwa na waziri mkuu wa Italia Giorgia Meloni.
Get in the know, come on and get